Basi bwana, chupa za mafuta zinawahusu. Uliza tu. Kwa hiyo kama hayo mafuta yalihusika, mbona matunda tuyaoni? Ampake mafuta Babu Tale, ampake mafuta Diamond, ampake mafuta na Lukamba. Njemba hizo hizo tatu kutoka Tanzania. Mabouncer, unajua Diamond, lakini mabouncer waliambiwa wabaki nje.
So
Yaani ni ile tu namchukia huyu mtu. Wewe ulifanywa. Yaani come on people man.
let's say msanii kama Diamond ikaenda kwa msanii kama P Diddy. Imetokea shida ya P Diddy. Wabongo sasa wanaanza kuchukua zile rumors ambazo ziko Marekani, wanazunganisha kibongo bongo, lakini tunasahau kwamba msanii wa kibongo kutoka Tandale maybe Tanzania kwenda kukutana na Diddy, yani ni mbingu na ardhi, umbali wetu ambao umetuacha, lakini tunachukulia in negative way baada ya kuwapongeza wasanii wetu.
Yes, big thing. Hey.
Take yako ni ipi kwa mdogo wako Nasib? By the way, alipambana sana kufika hapa mpaka Diddy amemfollow, lakini kosa la P Diddy linamwangamiza yeye.
Kwa nini sasa? Kwa sababu alienda kumtembelea nyumbani kwake.
Yeah.
Lakini story zipo kabisa, watu wanaongelea ambao walikuwepo. Sitaki kwanza kuwataja, wameongelea sana. Ni kwamba walifika sijui nyumbani kwake wakakuta sijui anafanya massage. Umenielewa? Baadaye sijui ndo akamwambia yule mtu wa massage, naomba awapishe. Akawaambia kwamba naomba niwaalike, ilikuwa sijui chumbani kwa ajili ya kuangalia movie. Mimi naongea vitu ambavyo nimevisikia kwenye mtandao, lakini Swizz Beatz akaikataza.
Watu ambao walikuwepo.
Mbona hii hamna mtu anaongelea hiyo hapo? Kwamba Swizz Beatz aliwaambiaje kwamba tuishie hapa hapa bana, hebu tuagane nayo. Wakasepa wakaenda kwenye sehemu nyingine. Wanaongea, wamefanyiwa interview watu ambao wakuwepo, naomba nisianze kuwataja, lakini walikuwepo. Umeelewa? Hamna mtu anaongelea the fact kwamba alialikwa, lakini Swizz Beatz akawalinda. Inaonekana labda ni kwa sababu Swizz Beatz alikuwa anajua kwamba kuhusu hizi tabia, umeelewa? Na yeye ndo alikuwa wale amewa host. Umeelewa? Wewe kama umempokea mgeni kutoka nje ya nchi utahakikisha kwamba unamlinda. Kwa hiyo kwa nini wewe sasa mbona hamna mbongo anaongelea kwamba Swizz Beatz alikataza hicho kitu na akaondoka nao wakaenda sehemu nyingine, na kuna mtu kaweka video kabisa, ndo hapa tulikuja hapa baada ya kutoka kwa P Diddy. Umeelewa? Sasa watu kwenye media wamechukua na twist. Kama leo nimeona wameonyesha hiyo interview, mtu anakuwa na interview. Unaona? Akaongelea yote niliyosema mimi. Alipofika sehemu kwamba alafu P Diddy akatualika twende chumbani kwake, akakata hapo, akaedit. Leo hii nimeiona. Umeona? Ana maana yake huyo mtu mwenye hiyo media, sitataka kumtaja. Ana maana yake kwa nini aikatize hapo? Kwa sababu ukikatiza hapo sasa nikaanza kuangalia zile comments. Obviously Watanzania sio watu wa kujiongeza kwamba this information, hebu ngoja nikafanye research. Wao wanachukulia tu hiyo, kumbe walienda chumbani, basi bwana, chupa za mafuta zinawahusu. Lakini huyo mtu wa media ni mjanja, ni mbinu za biashara, amekata hapo maksudi.
Lakini mtu aende YouTube.
Lakini hiyo interview si ipo yote, ipo YouTube. Ukienda kule YouTube anaenda kusema kwamba lakini Swizz Beatz akasema no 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 no, don't do that.
Don't.
Msiende huko. Lakini unaona kaondoa hiyo kabisa basi tu kwa sababu anataka kuikuza issue ambayo hamna kitu. Na kama tuongee sasa mimi na wewe, kuna watu ambao Diddy walienda kwa Diddy, Diddy akawapokea mpaka wakasaini mkataba, artists from Africa. Sawa, Burna Boy, Wizkid, umeelewa? Ni watu ambao wamefanya naye kazi. Si unaona kabisa biashara zao zilivyobadilika kwa upande wa Marekani baada ya kuanza kufanya kazi na Diddy. Umeelewa? Walinufaika, umeelewa, na influence ya P Diddy kwenye industry ya kule mpaka wakashinda Grammys. Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo kwa wale inaonekana kabisa ile mikataba P Diddy aliifanyia kazi na mafanikio yali, matunda yakanini yakaonekana. Haya, huyo wa Tandale ambaye kaenda kule kashashinda Grammy.
Hata picha tujaona ya uthibitisho.
Nauliza tu. Kwa hiyo kama hayo mafuta yalihusika, mbona matunda tuyaoni? Umeelewa? Kwa hiyo ni ile tu kwamba Tanzania tuna roho ya yes.
Jealous fulani.
And because he's on top, watu tu ana haters wengi. Yani watu wanapenda kumchukia, lakini it is what it is.
Lakini ukiangalia zile facts ambazo tumeziongelea hapa, na hiyo interview ilisema kabisa hawakufika huko. Na sawa, na kweli P Diddy angeza ampake mafuta Babu Tale, ampake mafuta Diamond, ampake mafuta na Lukamba, Njemba hizo hizo tatu kutoka Tanzania. Jamani, hebu tusitaniane rafiki yangu.
Watu wengine wanapenda kuzua.
Alafu una bounce, unajua Diamond, lakini mabouncer waliambiwa wabaki nje.
So
Iliongelewa.
plus na Swizz Beatz mwenyewe.
Na Swizz Beatz eti mwenyewe apakwe na.
Watu wanne na mtu mmoja.
Hatutaki kutumia logic ndogo tu, lakini kwa sababu watu wengi wana chuki na Diamond, ndio maana wamefanya kuikuza. Yani they don't even want to look at the facts anymore. Yani ni ile tu namchukia huyu mtu, wewe ulifanywa. Yani come on people man, come on. You know? Mimi kwa wewe, kwa mtazamo wangu,
So take yako hapo kwamba watu waache kutengeneza vitu sio. Watu wengi wanachukulia kwamba sawa Diamond maybe kanusurika, kama tuzungumza wanavyotaka wao, sio kuamini kanusurika.
yeah. Wanapotaka
Tumeona Burna Boy alifanya interview jana au juzi, I mean, alisema anasikia hizo rumors anazosema. Sasa sema yeye mwenyewe pia hahusiki na hizo mambo, ni biashara tu ambayo imefanyika. Watu wanaunganisha matukio. Justin Bieber, lile gari alilopewa na P Diddy, Ferrari, ndio lilimharibia maisha yake kwa mujibu wake, mpaka pale Chris Brown alipokuja kumchukua tena dogo kuanza kumpush namna moja namna nyingine.
Sawa sawa.
Watu wanaunganisha matukio, wanasema pengine Burna Boy naye alihusika kwa namna moja namna nyingine. Wakachukua kauli ya Tyson kwenye interview alifanya na Diddy, alitaka kushikwa mapaja, mwamba akamind.
Yes.
Video ya Jay-Z anapapasa, anapigwa kalivi fulani hivi kwenye stage baada ya kushinda tuzo, wanaunganisha matukio. 50 Cent wanaunganisha matukio, wanasema inakuwaje Chris Brown aligoma kufanya naye kazi mwamba. Watu wanasema imekuwaje Diddy nanili bana kanusulika. In fact, kupitia hii fact unaamini kwamba pengine vitu ambavyo vinavyosemwa huku huenda Diddy alikuwa amefanya pia?
Na hiyo siwezi kushangaa. Yes. He was a, yani yule kwenye industry, napendaga kuongelea kwamba kwenye entertainment industry kuna watu ambao ni gatekeepers, yani wao they can make you or break you, yani wana hiyo nguvu, umeelewa? Hiyo nguvu P Diddy alipewa na the big record labels, kwa sababu yeye wazungu walikuwa wataki kudeal na the urban artist, yani wale wa hip hop, R&B, umeelewa, wale wa kutoka the hood. Kwa hiyo yeye walimuempower ili awe mtu wa kati kati ya hizi record label kubwa na the urban artist, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana yeye akafanywa amekuwa akawa gatekeeper, kwamba ana uwezo wa kukufikisha yani utoke kama msanii au la. Sasa kwa sababu ya sexual preferences zake, umeelewa? Kuna wengine ambao sio kwamba wanashutuma hiyo, lakini wanapenda wasichana wadogo. Umeelewa? Kuna wasanii wengi, unamkumbuka marehemu Aaliyah, huyo wameanza kulala naye tangia na miaka sijui 13.
Of course.
Foxy Brown kipindi kile ameongelea kabisa juzi kati hapa kuhusu kwamba yeye mwenyewe walianza kutembea naye akiwa na miaka 14. Umeelewa? Ili mambo yaende. Yaani gatekeepers wapo. Sawa. Wengi sio kwamba wanapenda, yani tuseme hivi, sio kwamba wao wanatakaga haya mambo ya mafuta, ni kwamba tu wanatembea na wasichana wadogo. Umeelewa? Ni kitu ambacho kipo kwenye industry yetu. Sema tu hatukiongelee. Na hapa Tanzania ipo. Wapo gatekeepers. Unaona, sihitaji kuanza kuwataja, lakini sisi ambao tuko kwenye industry tunawajua, ambao ukimuudhi tu, yani finished, you're finished. Wako hapa Tanzania.
Anazima connection.
Anazima connection kabisa, na wana hiyo nguvu. Na ana nguvu kwamba hela anaweza kaitoa media zisikufanyie interview, wimbo wako usipigwe.
No.
Wako hapa Tanzania tangia enzi za nyuma, kwa tangia zilivyoanza media tukaanza kupata gatekeepers.
No.
Na unaweza ukashangaa tu, kuna siku wewe ni msanii wa kiume ulikuwa umelewa ukajisahau kujua kwamba huyu ni something ya gatekeeper, ukamtongoza msichana fulani hivi, umeelewa? Ha? Ikamfikia gatekeeper, unashangaa nyimbo zako kuanzia kesho hazilii.
Baada ya wiki ndo naambiwa, oya, wewe si ulimtongoza Dani yule fulani yule, wapi? Kigoma. Yupi? Kile chakula cha
Tajiri.
msanii anapotea. Yaani hivyo vitu vipo, umeelewa? Vipo kabisa. Lakini hiyo ya hii ya sasa kwamba kuna wale gatekeepers ambao wanapenda wanaume wenzao kwa Tanzania, mimi kama mimi miaka 25 na nipo kwenye industry sijawahi kuiona. Lakini Dudu Baya alisemaga yeye kaona. Naomba namnukuu kwa sababu ni interview ambayo ilifanyika iko YouTube. Yeye alisema hayo mambo yapo na ameshayashuhudia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo according to Dudu Baya mambo ya mafuta yapo hata Bongo.
Wese fulani.
Yeah, mambo yeye yapo.
Okay.
Lakini mimi sijawahi kuyashuhudia. Lakini hayo mengine nimeshashuhudia sana.
Huu ndo mwisho wa P Diddy kama tulivyoona mwisho wa R. Kelly.
Kwa sababu hata akishinda kesi he's done.
Utabaki tu kuwa tajiri.
Hamna mtu atataka kufanya naye biashara.
Utabaki tu kuwa tajiri basi.
Tuombe Mungu kama hana madeni. Unajua wenzetu kule wanaishi kwa madeni.
Oh.
Kule kila kitu. Ukisikia Jay-Z na Beyonce wamenunua nyumba sijui dola milioni 100, wanatoa 10% kama cash. Hiyo nyingine wanalipa miaka 30. Utajiri wa Bongo na utajiri wa Marekani ni vitu hivi viwili.
Oh.
Baba, ukimwona mtu hapa anaendesha V8 kutoka Toyota Tanzania, kamaliza kila kitu. Ukimwona anaishi kwenye jumba lake la bilioni 4, hana deni, kalipa kwa hela yake. Hiyo ndo tofauti ya tajiri wa hapa na kule. Kule wanaishi kwa madeni. Kwa hiyo gari unakuta analipia miaka 10, boxer analipia mwaka mmoja, simu. Yani hata South Africa ndio hivyo hivyo. Kila kitu ni high purchase order.
Kish.
Hulipi cash, unalipa 10% down. Kwa hiyo kama ni simu imetoka mpya milioni 6, unatoa tu tuseme 500,000, 600,000, hiyo nyingine unalipa ndani ya miaka 2.
Na watu wanaoga kuna mtu sasa katoka Ulaya mara tumia iPhone X huyu. Unafanya kushangaa kumbe hajamaliza hela ya watu.
Ni kwa sababu wanaishi kwa madeni. Kuna kitu kinaitwa credit. Kule unapata credit score. Credit score yako inapopanda inamaanisha kampuni, mabenki na kampuni ambazo zinatoa loans wanakupa hela zaidi. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa kukopa na kulipa vizuri, credit score yako inafanya nini?
Hapana.
Wenzetu wanaishi hivyo kwa madeni. Umeelewa? Ndio maana nikasema hivi, mtu kama Mo ni mtumia hapo. Yes, amewekwa kwenye 1 point something B net worth na Forbes. Lakini kuna interview alikuwa anafanya nje akasema hivi, people talk, watu wanaongelea tu mimi kuwa na net worth ya 1 point something B, lakini hawajui nina madeni ya dola 900,000.
Do, utajiri wake ni mdogo.
Kwa sababu yani akizingua tu kidogo, sawa, biashara zikashuka, inamaanisha hawezi kusave deni lake kila mwezi.
So alipe hela pap, inabakia ni ndogo.
Ndio maana nikasema Diddy unaweza ukaambiwa kwamba ni bilionea, lakini hatujui hiyo ni asset column. Kwenye liability hajui ana liability za shilingi ngapi. Mo Dewji kaonyesha kabisa kama mimi ni 1.2 B asset column, akataja kabisa kwenye liability mimi niko karibia hiyo hiyo dola milioni 900, sorry, dola milioni 900 madeni. Inamaanisha biashara yake ikianguka, sawa, yale mapato yote yanashuka, lakini deni lake liko pale, si anafilisika. Ndio maana nikasema wewe umesema kwamba ataendelea kuwa tajiri, inategemea na liability column yake, na wale wote wanaishi kwa madeni.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anasema chochote ambacho tunachokiona kwa kina P Diddy, kina R. Kelly ni watu ambao walitengenezwa. So na vyote ambavyo vinavyofanyika vile vitu, kuna watu walikuwa hapo nyuma vile vitu. So walikuwa wanaviona tu. Imetokea wale watu wamezingua, kina Diddy na R. Kelly wamezingua sehemu. Sasa hiki kinachoendelea ni wanalipa gharama za wale watu ambao walikuwa nyuma yao. So wanataka binti miaka 14 watakupa. Ila wana keep record. Nataka umempiga demu mke wako akazingua, utakwambia bana, hii CCTV camera video yake haitopatikana tena. Unachukua miaka 7 8 ushasahau kwamba kuna CCTV camera.
Lakini ipo.
Ila ukizingua utajua kuwa ulikuwa hujui.
Ndio inakuwaga hivyo. Kwa sababu yes, na lazima uwe na kitu ambacho kinamfanya yeye akuogope.
Wanatengenezwa wale wasanii wakubwa.
Umeelewa? Kwa hiyo Marekani wanachofanya sana kwenye entertainment industry ni sex tape. Umeelewa? Cha kwanza we kama ni msanii wangu nikikusaini kwenye lebo, na hakikisha napata kitu. Umeelewa? Kitu ambacho Wewe hutaki kabisa jamii ijue. Umeelewa? Ndo wanavyofanya nani, ndo biashara kule inavyofanyika. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wewe nakutega kama Diddy anazo tepu za kutosha za hao wasanii ambao ni maarufu walikuwa wanafanya hiyo michezo. Umeelewa? Lakini mimi na wasiwasi, naogopa sana kwa niaba ya Diddy kwa sababu ana tepu za watu ambao ni wazito. Sawa. Kuna jamaa marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa somebody Weinstein sijui. Na yeye mwenyewe alikuwa na hizo hizo vipatipati hivyo nini na akawa na rekodi na nini. Walipompeleka jela kama Diddy hivyo, walihakikisha wakasema kwamba bahati mbaya amejinyonga. Lakini inasemekana wale watu wazito walifanya mbinu ili wammalize, kwa sababu zile content ambazo anazo zingetoka. Ilikuwa mpaka mtoto wa nani, alikuwa ni kaka sijui wa mfalme wa Uingereza alikuwa anahusika. Ni vitu vilikuwa viruhusiwi kutoka. Sasa Diddy vile vile ndo alikuwa anaishi hivyo hivyo. Anakufanya kwamba si unataka kutoka wewe, unataka kuwa producer mkali, unataka kuwa msanii mkali. Sasa inabidi ufanye kitu fulani. Ukikifanya huku kamera ina rekodi. Sawa? Na kweli unaenda kutoka. Lakini kumbuka kwamba kuna siku anakuonyesha kabisa, unaona hii. Umeelewa? Siku ukizingua hii issue na inatoka. Sasa kwenye kila hela ambayo unaenda kuitengeneza, mimi nachukua 40%. Umesikia? Ndio. Biashara ndio inaenda hivyo bro.
Kwa unafanya kazi lakini unajua nikizingua tu hapo sio tena sipati maisha yangu tu, bora nipate asilimia hii 60 nitakayoipata tu fresh.
Hey. Na nachoongea hichi hapa, kuna msanii aliongea, wasanii wake. Sio kwamba mimi nahisi, ni wasanii wake waliongea kabisa kwenye interview hapa juzi kati kwamba ya ndio maana tulikuwa hatuna hela. Yaani tunatengeneza hela nyingi, lakini hela nyingi inaenda kwake. Na hatuwezi kufanya kitu kwa sababu mwisho wa siku ana ile kwa kizungu anaita leverage, kwamba wewe utafanya nini? Ukizingua tu unatoa hii hapa, unapaka kwamba
Kwa so
kidogo nitukane, nitatoa hii hapa kwamba wewe ulikuwa unafanya tendo la ndoa na mwanamume mwenzio.
sio Wabongo wanasema mtoto sio riski tu.
Anaitoa ile. Sasa wewe kama ni mwanamuziki, si unajua career yako hapo inakuwa lakini ndo
Hata kama wenzetu wana uhuru wa mambo yale, lakini sio kwenye video sasa.
music industry ni ngumu brother. It's not for the weak. Unaona? Hapa ni ngumu lakini haijafika level ya kule. Lakini wewe mnaona kabisa mtu anacheka cheka, anatoa hit songs, umeelewa? Lakini hujui yote hayo, anaishi na yote hayo. Sasa lakini sasa hivi wameanza kuongea. Yeah. Lakini ukiangalia wasanii wake wengi unajua hawana hela. Fanya tu, yani mimi napenda sana kuangalia documentaries, nimeangalia wasanii wake wote. Yani wameishia kutokuwa na hela.
Kisha tu nyumba mbili, vigari, biashara ndogo basi. Sio bilionea, ni mtu wa kawaida.
Lakini yeye bilionea. How man?
Nasikia mwamba ana connection mpaka kwenye tuzo kubwa kama za Grammy hivi. Akiamua kukupa Grammy anakupa yani. Bwana Ben wewe kameramani bora wa mwaka hata kama watu hawakujui.
Kwa sababu kumbuka yeye anaongea moja kwa moja na wale ambao wanaendesha Grammys. Kwa sababu Grammy sawa ni taasisi ambayo iko kivyake, lakini iko influence na zile record label kubwa. Umeelewa? Sasa zile record label kubwa ndo hao ambao wamemweka jamaa front, umeelewa? Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuongea nao. That's power bro. That's power. Ndio hiyo power ambayo walimpatia, afu akaishia kuitumia vibaya.
Okay.
Mambo gani tena ya rafiki yangu? Kama unataka kutoka, kuna producer aliongea kabisa akaniambia, yani wewe producer mkali, lakini kama unataka kufanya vizuri na bado inabidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Anaongea kabisa sasa hivi ipo online. Sema yeye akasema akakataa. Na naamini, naweza nikaamini kakataa kwa sababu hajawahi kujulikana. Hajawahi kujulikana kama producer, hajawahi kuwa producer mkubwa.
Ndio. Basi kuna vijana wengi siku hizi wanaumia. Ndio maana tunaona vijana wengi wana magari, alafu tunaambiwa jamaa ana gari yule, lakini yule bwana ni mtu wa mtu fulani.
Ipo, hatutaki kuongea, lakini sisi, wewe unajua, mimi najua, lakini kuna vitu hatuwezi kuongelea kwenye media, lakini tunajua ni vya kweli, tunajua vinaendelea.
Okay.
Watu wanaona tu, wanaita dudas wazungu, magari, pamba, simu, majumba, nini na nini, lakini kuna siri nyuma yake.
Ambazo za kuumiza kimtindo.
Hata kwa hapa Tanzania, hata kwa hapa Tanzania kuna siri nyuma yake, lakini haisaidii kitu chochote mimi kukaa hapa na kuanza kuziongelea.
Acha watu, let people get their money. How you make, yani how you make your money, that's
Ni njia yako mwenyewe, siri yako.
ili mradi hujavunja sheria, umeelewa, eh? Au hujazingua nani tuseme.